There are those who work by sight. Hawaamini mpaka waende waguze, waseme oh, imejengwa eh? Oh, okay. Na mnajua nilisema mambo mawili kabla ya uchaguzi iliyopita. Nilisema maneno ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inayosema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini na akamketisha pamoja na wafalme. Ndio nikasema hapo ndio bottom up inaanza. Ndio mliona juzi tumetoa watu pale Mukuru kwa slum, leo wanaishi ghorofa ya 11. Ndio mnaona hii masoko tunajenga hapa 14, tuwatoe wafanyabiashara wetu kina mama mboga kwa mahali pachafu, tuwaweke mahali ambapo kuna heshima, kuna stima, kuna maji, kuna usafi. Ndio mnaona tunapanga haya mambo mengine yote ya afya. Ndio mtu mwenye hana uwezo wa kulipa alipiwe na serikali, na ule mwenye ako na uwezo kiasi alipe, lakini mtu asiuze tena shamba lake ama mali yake kulipia gharama ya hospitali. Ndio tuweze kuinua kila mtu. That is my philosophy and I believe in it. Na ndio tutasonga mbele pamoja. Na nilisema jambo lingine la pili pia kwenye hiyo hiyo Zaburi 133 verses 1, 2 and 3. Niliwaambia neno la Mungu linasema how pleasant and how good it is when brethren live together in unity. Na mstari wa 3 inasema where there is unity, God commands a blessing. Na ndio sababu lazima tuungane, tushirikiane, broad based. Kuna watu wengine walikuwa wanajaribu kubagua Wakenya, nyinyi hamuna shares, nyinyi hamuna shares, nyinyi hamuna hii. Nikamwambia hapana. This government belongs to all Kenyans and we are going to treat all Kenyans equally. Mnanielewa? That is my mission, to unite this nation and to make sure that no part of Kenya is left behind. Na ndio mwezi wa 10 kwa mara ya kwanza tunaenda Kitui kufanya Mashujaa Day hapa Kitui. Saa hizi mimi najenga stadium kubwa ya milioni 800 pale Kitui. Tunaelewana? Kwa sababu we must integrate this nation into one. Watu wajue Kitui ni Kenya na Kitui panafaa, na sote tuungane. Oh, watu wa Kitui hawakupigia kura mingi. Hiyo ni fitina ya bure. You know? Kura imeisha, iko nyuma. Today I'm the leader of this nation and I must lead this nation as one united nation. Siasa ya ubaguzi ndio imeharibu taifa letu. Siasa ya kubagua watu wengine, hawa hawakunipigia kura, wale ni bure, wale ni wale. No, hatuna nafasi hiyo. Na ndio hata wale wanashindana na mimi nawaambia tafuteni sera. Hii one term Ruto must go nini nini si sera, tafuteni sera. Mkuje muambie hao wananchi ile kazi mimi ninafanya ni vipi mtafanya zaidi. Lakini kama hamuna mtakipata. Ama namna gani? Si ndio? Yes. So ndugu zangu watu wa Machakos, kwa hii kanisa ambayo mnataka kujenga, nimeona hapo mumeweka hapo ya kwamba Itagharimu milioni 200. Mko na imani kweli? Na kwa sababu mko na imani, mimi najua tutatimiza. So nitawaanzishia na 10% ya hiyo milioni 200. Tengenezeni kamati na mtengeneze account na account ya kujenga hiyo specifically, na wewe Kiuli usimamie, tujenge. So mtanipatia account, nitawatumia milioni 20 ya kwanza, tuone vile mtaanzisha, alafu tutasonga songa, mtatupatia mwelekeo wa vile tutajenga hiyo kanisa, lakini hawa watu watoe pesa, si ndio? Wekeni hazina yenu mbinguni mahali sitaki kuwahubiria sana, lakini kwa sababu sitaki kuwahubiria sana kwa sababu mimi si mhubiri, si ndio? Hata kuna askofu mmoja analalamika sana wakati alisikia tunajenga kanisa huko State House, akasema, "Nani atakuwa bishop? Kwani huyo president atakuwa bishop?" Mimi si askofu kwa sasa, lakini nikimaliza hii kazi ya siasa nataka kuwa evangelist. Yes. Si ndio? Kwani iko makosa kuhubiri neno la Mungu kwa hii? So nataka niseme asante sana, pongezi askofu. Nilijua ya kwamba tutakuja hapa na niliongea na rafiki moja mbili, tukasema wacha tumnunulie askofu wetu gari. So, askofu, tumekuja na gari iko hapo nje, tutakupatia ndio uweze kushughulika na kuendesha neno la Mungu. Na tumetoa hiyo gari kwa sababu sisi ni Wakristo, sio kwa sababu sisi ni wanasiasa. Na hatusemi utuombee kura, tutajiombea kura. Wewe kazi yako ni kuhubiri neno la Mungu. Yes, si ndio? Kwa sababu mbali na kuombana hii makura yote, kama huna uzima wa milele ni kazi bure, si ndio? Uitwe nani, uitwe nani, uitwe nani, but kama huna tumaini ya uzima wa milele, you are wasting your time. So tusaidie kuhubiri neno la Mungu tuende mbinguni. Otherwise, ndugu zangu watu wa Machakos, nimeshukuru sana, pongezi, nitarudi hapa tena. Mungu awabariki kila siku. Thank you very much.